Mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 27 amefikishwa katika mahakama ya Garissa kwa tuhuma za ulanguzi wa binadamu katika kaunti hiyo. Mohammed Abdikarim ambaye ni mhudumu wa tuktuk mjini Garissa anakabiliwa na kosa la kujaribu kuwatafutia Zakaria Badel Kahir na Abdirizak Hirsi Farah namna ya kufika jijini Nairobi kinyume cha sheria, wote wakiwa kutoka kambi ya wakimbizi ya La Hagadera. Aidha, mshukiwa alikanusha mashtaka hayo mbele ya hakimu mkuu mkazi Shadrack Otuke akisema aliwachukulia hao wawili kama wateja wa kawaida. Aidha, hakimu alikubali ombi la upande wa mashtaka na kuamuru mshukiwa kusalia rumande katika gereza la Garissa hadi Jumatatu tarehe 15 mwezi huu wakati kesi itakaposikizwa tena.
Hereby suspend the accused person's bail for now, and I decline to grant it. However, I will order for a pre-bail report to be availed to consider whether there are any circumstances that will convince this court to grant bail. I will further order that this matter proceeds on a priority hearing. The prosecution supply witness statements to the accused for pretrial directions on the 8th of September 2025.